Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa mara nyingine tena tumekutana katika kukumbushana na kufundishana masomo muhimu sana katika chaneli yetu hii ya Jureej Ruhaniyyaat. Kikubwa ni kusihi kwamba usiache kusubscribe, kucomment, kulike, lakini na kuteremsha ujumbe chini hapo chini ya video kama utakuwa darasa umeipenda na kama utakuwa na maoni ya aina yoyote yale inshallah. Haya ni masomo kwa wote. Hapa tunasema kama unahitaji mambo ya tiba, fuatilia chaneli hii mwanzo mwisho, basi utaweza kupata mengi ambayo yanaweza kukusaidia katika mambo yako mbalimbali, mambo ya tiba na kadhalika. Usisahau kunitafuta kwa WhatsApp pia kwa namba yangu ya 0659119786. Ima kichwa cha habari cha somo la leo, kwa wale ambao wanaosumbuka na mapenzi hawaonekani labda kwa aina namna yoyote ile. Maana yake watu wengi wananipigia simu, hususan kina mama kwa wingi na kina dada, wakilalamika wakisema hawapati wachumba, hawapati watu wa kuwaoa, ukizingatia umri umeenda na nini, hali kama hiyo. Sasa kwa malalamiko hayo nimeonelea niweze kutoa somo hili ili kila mmoja popote pale duniani alipo basi aweze kustafidi na aweze kulifanya na aweze kulifuatilia na alifanye ili aweze mambo yake yaweze kwenda vizuri. Ewe ambaye hupati wachumba, kuna mwingine akwambia hapati wachumba, hata anayekuja kugonga hodi nyumbani kwake hamuoni. Au wewe ambaye una mchumba wako lakini anadanki danki, au anataka labda mzini tu, lakini jambo la ndoa halitaki. Naomba fuatilia chuma hiki hapa kiweze kukusaidia. Kikubwa naweza kukusii tu isije ikawa sababu na ikawa ni fitina, kwa sababu hii ngoma si ya kawaida. Usipokuwa makini unaweza ukawa ni mwenye kuzini tu kila mara na usiwe ni mwenye kuoa au kuolewa, hasa kwa kina baba na vijana kwa ujumla. Sina maana mbaya katika kutoa somo hili, isipokuwa maana yangu ni kutaka kuwasaidia ndugu zangu wale ambao wanaohitaji, ambao wana shida mbalimbali, na Allah ndio mjuzi juu ya hayo. Lakini wewe ambaye utakayechukua somo hili na ukalifanyia kazi ukawa ni mwenye kufanya uharibifu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe atakuwa anakuona. Hii na mapenzi ni makali, ni makubwa sana, na hii inakuwa unapendwa na watu wote, watoto, wazee, vijana, kila mmoja atakuwa anakupenda. Kila mwenye kutazama katika uso wako wewe atakuwa ni mwenye kuvutiwa na wewe na ni mwenye kukupenda. Hii ni kupendwa na watu wote. Leo tutaishi na tarasimu la ajabu. Tarasimu hili ni tarasimu ambalo lina maajabu ni makubwa sana katika mapenzi. Je, utafanyaje? Fuatilia. Kama unahitaji au kwa mwenye kuhitaji apendwe katika uso wake tu, kile unayekutana naye akupende kwa kukutizama, basi tarasimu hili unachotakiwa unaitakiwa uliandike, kisha uliweke katika chombo na ulimwagie maji. Alafu maji hayo utakuwa ni mwenye kuyaosha na kuyaweka katika uso wako, ni mwenye kuosha uso wako. Hakika uso wako utang'ara, ung'araji ambao kwa mtu ambaye anayekutizama anakutamani yoyote yule, kwa nguvu na kwa maajabu ya tarasimu hili. Uso wako utakuwa ni mzuri sana, uzuri ule wa mapenzi utakuwa ni mzuri sana kwa anayekutizama, utakuwa unang'ara sana kwa anayekutizama. Sasa hii ni jambo ambalo au ni kazi ambayo anaweza akaifanya yeyote yule, au ni mwanamke au ni mwanaume, kama nilivyotangulia kusema awali. Utaandika tarasimu lako hili kwa maji ya waridi na zafarani katika karatasi leupe kabisa, wanaita white paper, ile nyeupe kabisa ile ambayo haina maandishi. Hata ukienda katika stationery unayakuta tu, unachukua karatasi yako nyeupe kabisa, unakuja unachukua maji ya zafarani pamoja na zafarani na maji waridi, unaandika katika karatasi hii tarasimu. Kisha ukishamaliza tayari kuliandika, utaliweka katika chombo. Nitakutajia na muda ambao ni muda ambao unatakiwa uandike tarasimu hii. Lina muda wake maalum. Unaliweka katika chombo, kisha ukishaliweka katika hicho chombo chako kiwe kisafi na maji yawe masafi. Kisha unachukua maji, ukishaliweka karatasi lako lile ambalo umeliandikia tarasimu hii, unaliweka ndani ya chombo kisafi. Kisha unachukua maji masafi kabisa. Ni vizuri ukachukua maji ya mvua, maji ambayo hayajadunda popote. Yale maji yana usiri ni mkubwa sana katika mapenzi na vitu vingine, yale maji ya mvua. Au umekosa yale, basi hata maji ya mvua ambayo yameteremka, yamegusa kwenye bati ukakinga. Lakini mara baada ya ile mvua kupiga muda mrefu, kwa maana ya kwamba ile bati lako lisafishike, kisha yatokee maji yale ambayo yanashuka yawe masafi.
Utaingiza katika tarasimu ile maji kiasi cha glasi mbili. Glasi mbili utaingiza katika ile karatasi, na nafikiri utakuwa umenielewa. Kama utakuwa hujanielewa basi utanitafuta na utanitumia ujumbe tu katika WhatsApp. Ni vizuri ukatuma ujumbe chini ya video. Chini ya video ni rahisi sana nikakujibu. Kwanza kuna faida ukituma ujumbe labda kuuliza swali chini ya video, kwa sababu mimi tunajitolea kwa ajili ya kusaidia watu. Basi ukiuliza swali chini ya video, kila mmoja ataona ile swali na mwingine naye mwenzako atapata faida. Ni vizuri sana kwa sababu ni elimu ambayo tunatakiwa tujifunze, kila mmoja atambue. Sawa, anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule ambaye mjuzi kisha akamfundisha na mwingine. Kisha baada ya dakika 15, baada ya dakika 10 mpaka 15, unatakiwa ulitoe katika yale maji ile karatasi, na uwe kama unafuta nalo, yani kama unafuta katika uso wako kwa kutumia lile karatasi. Kisha ukishamaliza tayari weke pembeni, chukua yale maji, unatakiwa uyaoshe, uoshe uso wako kwa upole kabisa. Unatakiwa uoshe uso wako kwa yale maji kwa upole kabisa, kiasi ambacho uhakikishe yale maji unayooshea yawe ni yenye kubakia katika uso wako, yani usiyafute, yani osha kwa upole kabisa, kwa upole wa hali ya juu, uhakikishe yale maji ni yenye kubaki katika uso wako. Kisha tafuta sehemu nzuri ya kupumzika bila kutikisika. Yani yale maji hakikisha yasifutike katika uso wako. Kisha tulia kwa muda wa nusu saa mpaka lisaa zima. Kazi hii uwe ni mwenye kuirejea. Kazi hii uwe ni mwenye kuirejea kwa muda wa wiki moja. Wallahi insha Allah utaona maajabu makubwa makubwa makubwa. Wakati unaosha uso wako, osha kwa nia. Tia nia kwamba ninaosha uso wangu kwa utukufu na kwa siri ya tarasimu hii na maji haya, basi uso wangu ung'are kama unavyong'ara mwezi Badri. Mwezi Badri ni mwezi 13, 14 na 15. Unatia nia, wallahi insha Allah utaona mabadiliko makubwa. Hii ni zawadi nimeamua kuitoa kwa sababu wengi walikuwa wanalalamika wapate wachumba waolewi. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullah.